Ujenzi ulisimama, inaonekana kiwanja kilikuwa na matatizo kidogo, unaona? Lakini sasa hivi tushapata kibali cha serikali kuendelea kujenga hapa, kuweka mazingira yawe vizuri. Si umeona kiwanja hivyo rodi kabisa hiki hapa mdogo wangu eh?
Ah.
Kwa hapo tutapiga kifusi cha mchanga hapa mdogo wangu. Inabidi usimamie hapa. Si unajua mimi nakuwa busy na kazi zangu eh?
Sawa, mimi nitasimamia tu, nitafanyaje sasa?
Ehe. Yaani hapa chumba chako kile kule mwishoni kile kiona. Utakuwa unaishi kama peponi mdogo wangu, sawa?
Nyumba mkubwa huu.
Eh, kakako na akili. Eh. Sasa hizo tofali hizo utazihesabu vizuri kija mafundi eh.
Eh.
Utahesabu nao vizuri na mifuko ya sementi, wasio wanaiba sementi.
Eh.
Mafundi wengi sana wa sementi, sawa?
Haya.
Eh, mimi nakuaminia kichwa, japo na mablichi kichwani huku na maneno nini haya.
Umeshaanza hayo, tushamaliza, naomba uniache.
Ah, sawa tuendelee. Kwa utahesabu hizo tofali vizuri, umenielewa? Utakabidhi mafundi mifuko 200 ya sementi na kuja.
Haya.
Sawa? Nakuaminia sana mimi.
Tueleze.
Good.
Manfisa. Fisa.
Ah.
Hujui jina lako au unazuga na wewe?
Ah, hamna bwana.
Kaka huyo. Kaka demu mkali huyo.
Ah, safi vipi?
Mambo. Safi weza siku nyingi.
Safi, nimekumisi.
Ah, umenimisi vipi hiyo?
Nimekutafuta kila nikipigia simu namba zako zote hazipatikani.
Kwa kweli eh?
Hey, sasa tumepotezana tangu chuo kipindi kile mpaka leo jamani.
Ah, kakangu huyo. Kakangu huyo sawa. Kumbe na mimi na wifi. Wifi mwenyewe mkali. Mama. Kakangu anamweza kweli yule.
Fisa.
Ni kweli naam.
Sawa. Mbona hata unielewi rafiki yangu? Eh?
Mimi toka chuo bado niko vile vile sijabadilika tu.
Bwana hajabadilika kitu gani wewe mtu mzima? Maisha ya chuo tushaachana naye, sisi tumeingia uswahilini mtaani huku. Najua mambo yataenda vizuri au bado unanikazia?
Kakangu naye. Yaani ananiangusha jamani. Yaani kaenda huko wakati wenzake wakienda chuo akili zinapevuka. Yeye mpaka sasa hivi yupo yupo tu. Jamani. Ona, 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 ona. Hapa sina kaka. Ona, ona anang'ata vidole sasa hivi. Jamani.
Mimi sikazagi.
Wewe bwana na wewe ubadilike bwana. Mbona unakuwa mgumu kuelewa?
Siku zile nikawa sina ndevu, sasa hivi na ndevu nimebadilika.
Sasa una ndevu it means kwamba umekuwa. Kama umekuwa haya yote unayaweza.
Naweza mambo yote kupitia yeye atutiaye nguvu ambaye yuko mbinguni.
Fisa.
Naam.
Wewe na maana mpaka leo tujui mimi nahitaji nini kutoka kwako?
Ah, si urafiki tu rafiki yangu wewe.
Sio urafiki tu, urafiki ulizaliwa na mimi tumbo moja. Mimi nataka tuishi mimi na wewe tuje tutengeneze familia. Mimi nakupenda Fisa.
Nitakupa jibu, jibu utakupa.
Utanipa lini wakati saizi maisha ya yani sio kupangana foleni kwamba nitakufikiria. Sasa hivi ni tip tap. Mnapeana majibu mambo yanaisha. Acha bwana Longa atangata vidole kama mtoto wa kike bwana.
Majibu ya mtihani nitakupa.
Baba kwa heri.
Naam.
Naona imenishinda mimi. Hey. Ah.
Huyo.
Jibu ya mtihani. Mimi nimekupa mtihani wewe ufanye wewe. Mtu mwingine bwana.
Ndugu wangu, umehesabu tofali hapa eh?
Bado.
Ah. Eneo achana uteze hesabu. Sasa mdogo wangu mimi Konki Master. Umeona nilikuwa nampiga mistari mtoto mzuri yule. Yule dem chuo kizima.
Ehe.
Yudom.
Ehe.
Yule alikuwa amefunika yule. Na mimi ndo demu wangu sasa, umenielewa? Mimi napiga mistari mdogo wangu, mimi nanyoosha kama nanyoosha. Yeye demu kaelewa hapa, naambia mtoto mzuri mimi nakuelewa na nini na nini, afu mimi na mjengo hapa, kaelewa swaga hatari.
Kwa hiyo amekubalia.
Kakubali kila kitu. Ah.
Kakangu acha uongo. Wewe uko ngata ona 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 kucha, ona kucha zimekwisha zote, umeng'ata vikucha pale. Mtoto hata anakuelewa, wewe unaanza kuniangusha mimi. Wewe si alikuwa anakuambia nakupenda toka chuo yule.
Subiri. Ah, watasikia watu sasa, sikiliza.
Ah ah, wewe si alikuwa anakuambia nakupenda.
Sikiliza. Sikiliza sasa.
Unang'ata vidole unaangalia chini.
Sikiliza sasa, sikiliza. Sijui kutongoza.
Oh, kakangu bana wewe.
Eh, basi hesabu tofali.
Ah ah, sio basi bana. Midevu mizima unashindwa kutongoza mwanamke, wewe vipi?
Ah, sikiliza mdogo wangu.
Ah. Mimi unaniangusha bana, nataka wifi kila siku mimi.
Alafu hauna smartphone eh. Kahesabu vizuri tofali, kahesabu vizuri. Kahesabu vizuri tofali.
Unanipoza moyo.
Zu. Umeenda?
Naenda wapi? Sinaenda ndani.
Nakuletea mgeni.
Ndio umetuletea houseboy au?
Dada.
Yaani ndio maana nakupenda mdogo wangu. Umeleta houseboy na lile banda la kuku natakiwa lifanyiwe usafi.
Taratibu basi.
Karibu. Hebu mpokee begi aingie kabisa bandani kule kabla tujaongea naye.
Taratibu maneno yako punguza huyu mgeni lakini na wewe dada.
Mgeni si ni houseboy kaja kazini au?
Mbona mimi sijakutambulisha lakini dada unakimbilia kusema house girl, house boy sijui.
Haya. Sema shida.
Njoo huku baba. Dazu.
Sema mbona jingatangata?
Huyu hapa mchumba wangu.
Nani?
Huyu hapa.
Nani?
My husband to be.
Yu, huyu. Kwenye familia ya nani anaingia huyu? Mchumba unakuja kumtambulisha mchumba amevaa pensi hii. Hey! Amevaa sijui ni makanda mbili ya miaka 40 na ngapi, ametoboka toboka subi. Kweli mdogo wangu, wewe unaweza kuja kuona na mwanaume design hii? Wewe mkwenda, angalia madevu kama Osama bin Laden. Hey, subi.
Ui. Sasa
Baba, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu huwa hatutaki watu kama wewe. Pesa huna, eh? Mtu ukija ukimleta kwenu unakuja kumtambulisha, anatinga suti kali, koti kali, amevaa anapendeza, anapaki gari yake pale, eh? Sio gari sio vikorora vya ST, gari mtu anapaki Discover, Harrier sijui nini. Wewe unaletea mtu maskini kama huyo neno kavumbi huyu.
babe, tuliza muka.
Atuliza muka ni nini? Mimi namwambia wewe nikushauri kitu, hata siku nyingine umepata mchumba unaenda kutambulisha ukoni. Sio unaenda tu hivi. Unapigilia suti, makoti ya suti unayajua na suti zake wewe unazijua. Unavaa viatu vile mchongoko unavijua. Na hela unakuwa nazo. Sio unakuja kuja tu hivi kama muuni barabarani.
Issue ni koti la suti.
Sio koti la suti na hela awe nazo. Huyu maskini kama huyu, kwanza mwanaume anaonekana anagubu. Hata kitu kidogo tu ndani. Huyo anakiongelea masaa 50. Na wewe ulivyo na sauti ya juu ndugu yangu unawezana naye huyu? Hebu mtupilie kule mko mnanipotezea muda wangu.
Lakini dada usiondoke kwanza, sasa dada sikiliza. Usimdharau mtu wa kumwangalia tu ulivyomuona kwa unaleta dharau.
Eti.
Umeelewa?
Sio unaleta dharau, angalia tu appearance yako, uendane na mdogo wangu.
Si unyamaze lakini Dazu.
Sasa sikiliza sasa.
Wewe si uniache niongee moyoni. Haya ndo mambo sasa. Fungua begi. Kumbe shemeji ana hela katuza kwenye begi, umekaa kimya tu. Fungua shemeji mahela yetu gawane shemeji yangu. Karibu kabisa ndani.
Njoo.
Wewe begi umepeleka wapi? Usiingize ndani.
Sasa dada mtu kaa. Sasa shemeji, wewe kwa sababu unataka mwanaume ambaye anavaa koti la suti. Suti hii hapa bado pesa
Pesa zinatafutwa mume wangu.
sasa. Sio pesa zipo. Nifiche. Na hela hizi hapa. Sio issue pesa.
Hizi zinamtosha.
Koti la suti hii nimevaa. Na pesa hizi hapa hela.
Hela hizi hapa.
Umeona? Mimi na mdogo wangu tunaoana.
No, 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 no.
Dada, hela hizi hapa.
Haya, wewe na suti yako kule na pensi yako.
Suti ile pale.
Na wewe mara ngapi nakuelekeza upate wanaume design gani? Eh?
Wenye suti wenye hela.
Huyu ana suti huyu? Huyu ana
Na hii hapa.
Anataka hela.
hela huyu?
Hizi hapa.
Haya, kamalizaneni huko urudi nyumbani sasa hivi na sitaki nikuone. Yaani umeona mstari huu? Sasa uvuke na ukinyago wako, afu uone nitakachokufanyia.
Wewe mwenyewe kinyago ndio maana hujaolewa hilo. Kisa kuangalia tu nyumba ya urithi tu. Uliona?
Tena hii nyumba sio yako, ya baba.
Kajengeni na nyeza kwenu.
We tena yule shemeji yule ana hata nyumba, amepanga chumba kimoja.
No, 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 no.
Sio kuoa.
Na sirudi huku.